Amen. Karibu sana katika kipindi hiki cha Meza ya Maarifa ya Neno la Mungu. Mimi ni Mchungaji Mubarikiwa Daniel kutoka Grace Church Muji. Muji iko hapa Webuye. Mungu akubariki sana kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kulizungumza neno la Mungu katika maisha yako. Lakini pia nikutakie Happy New Year katika mwaka wa 2026. Tunajua ya kwamba Mungu amefanya mengi tena makubwa ili wewe na mimi tuweze kupatikana mwaka huu. So Happy New Year, Mungu akubariki sana na tuna appreciate Mungu ambaye ametuvusha mwaka wa 2025 akatuingiza mwaka wa 2026. Sasa unielewe jambo hili tunapoanza neno hili, najua kwamba Mungu ako pamoja nasi, but kuna kitu ambaye ilikuwa katika moyo wangu ningetaka ukielewe vizuri. Sisi kama wana wa Grace Church na wao ambao wanatufuata, Mungu amezungumza nasi ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa divine establishment. Mwaka wetu wa divine establishment. So tunaelewa wakati Mungu anasema kutuimarisha kiungu, kuna mambo lazima tuyajue na tuyafahamu. Na katika kuimarishwa kiungu, sio tu wewe Mungu ataimarisha kiungu, lakini tuna imani ya kwamba hata ndoa yako mwaka huu inaimarika, na uchumi wako mwaka huu utaimarika, na kazi ya mikono yako mwaka huu itaimarika katika jina la Yesu. Sasa kuna jambo ningetaka ulielewe katika mwaka huu wa divine establishment. Kuna hatua za kiungu lazima uzichukue ili Mungu aweze kukuestablish. Narudia, kuna hatua za kiungu lazima uzichukue ili Mungu aweze kukuimarisha katika jina la Yesu. Na uelewe jambo lingine la pili ni ya kwamba katika huu mwaka wa divine establishment kuna pati yako na pati ya Mungu. Kuna hatua Mungu anaitaka kutoka kwako na kuna hatua Mungu anataka kuifanya yeye mwenyewe katika maisha yako. Sasa mambo ya kuzingatia ni haya. If you don't change some habit in your life, you cannot see new year ikiwa na value katika maisha yako. Ninarudia, kama hauwezi badili tabia fulani katika maisha yako, new year haiwezi badili chochote katika maisha yako. In fact, inaweza sema new year itakupata ukiwa yule yule wa jana. Kwa sababu gani? Si mwaka mpya unaleta mabadiliko kwako, ni yale mabadiliko tumeyachukua yanaleta mabadiliko kwetu. Narudia, si mwaka mpya utakayoleta mabadiliko kwa kazi ya mikono yako, ni yale mabadiliko utakayoyafanya kwa kazi ya mikono yako yatakayoleta mabadiliko tofauti kwa kazi yako. Sasa usipobadilisha some habit in your life, kuna mabadiliko hayatakuja katika maisha yako katika mwaka wa 2026. In fact, naweza sema mwaka huu unaweza kuwa same na mwaka uliopita kwako kama hautabadilisha some habit in your life. Lakini namba 2, elewa jambo hili, ni upya wako unaofanya mwaka kuwa mpya. Narudia, ni upya wako utakayefanya mwaka kuwa mpya. Sasa kama hatuwezi badili kitu katika maisha yetu, mwaka haiwezi badilisha chochote katika maisha yetu. Sasa kuna hatua za kiungu lazima uzichukue mwaka mpya tunapouanza. Na hatua hizi, number 1 ni hatua ya imani. Narudia, chukua hatua ya imani. Kwa sababu gani? Mahali ambapo hakuna imani, hakuna matendo ya Mungu. Mahali ambapo hakuna imani, hakuna nguvu za Mungu. Mahali ambapo hakuna imani, hakuna neema ya Mungu. Mungu anatenda kazi na wenye imani. Mungu hatendi kazi na wenye mashaka au wenye uoga. Mungu anatenda kazi na wenye imani. Imani ni sensi ya sita. Wale ambao tumepitia shule tuko na sensi tano. Kuna kusikia, kuna kuona, kuna kuonja, kuna kuguza na kuna kuangalia. Sasa imani ni zaidi ya kuona, ni zaidi ya kusikia, ni zaidi ya kuguza. Sasa wengi wakati tunapanga mambo ya mwaka wa 2026, tuelewe jambo hili, panga kwa imani. In other words, usipangilie kulingana na kile ulicho nacho kwa mfuko. Pangilia kulingana na kile mbingu zinacho kwa ajili yako. Usipangilie kulingana na uwezo wako, pangilia kulingana na uwezo wa Mungu. Mungu anahitaji hatua ya imani uichukue katika maisha yako, ili lile neno ambalo amesema ya kwamba it is our year of divine establishment liweze kutimia katika maisha yetu, kwa sababu neno hilo halijatosha kukuzalia wakati haujachanganya neno hilo na imani. Kila neno kutoka kwa Mungu Linahitaji imani. Niruhusu nikusomee hii verse, itakufungua macho kidogo. Hebrews chapter 4 verse 2. Hebrews chapter 4 verse 2. Neno la Mungu linasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya hao waliosikia. Inamaanisha nini? Kila neno la Mungu, iwe prophecy, iwe written word of God ambayo linanenwa kwako, linahitaji kuchanganywa na imani. Neno likiwa halina imani, haliwezi zaa matunda, haliwezi zaa matokeo. That is why Mungu amezungumza nasi ya kwamba it is our year of divine establishment. Neno hili lichanganye na imani, liamini, tembea na neno hili, liconfess, liombee, ukijua ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuimarishwa kwangu katika jina la Yesu. Sasa ndio maana nakwambia hatua ya imani Mungu anataka uichukue, anataka uchukue hatua ya imani ya kutendea kazi kila ambacho amezungumza na maisha yako, ya kutendea kazi kila ambacho anataka kitokee katika maisha yako. Why nakwambia uchukue hatua ya imani? Ni kwa sababu anasema hivi ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Inamaanisha nini? Mwenye haki akipoteza imani anaweza kafa akiwa mwenye haki, anaweza filisika akiwa mwenye haki, anaweza kosa tenda akiwa mwenye haki, anaweza pitia changamoto na ugumu akiwa mwenye haki. So mwenye haki ili atoboe, ili afanikiwe, ni lazima hili neno la haki alimix na imani. Hili neno ndio litamzalia kitu. Lakini Hebrews 11 verse 1 anasema imani ni kuwa na hakika ya yale tunayoyatarajia na ni bayana ya yale tusiyoyaona. Inamaanisha nini? Si lazima uone ndiyo uamini, si lazima uguze ndiyo uamini. No, kila ambacho Mungu amesema kwako kiamini, na baada ya kukiamini kuwa na hiyo uhakika ya kwamba mwaka huu ndoa yangu inasimama, mwaka huu kazi yangu inafaulu na inaenda kiwango kingine, ya kwamba mwaka huu maisha yangu yanabadilika na yanaenda kiwango kingine. So the more unaamini, confess it, jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Jiombee. Sasa imani inachukua sehemu katika maisha yetu ili ahadi za Mungu ziweze kutimia katika maisha yetu. Kuna mambo mawili lazima uyaelewe, na haya mambo yatakusaidia kuelewa hili jambo ambalo nakwambia kuhusu hatua ya imani. Na jambo la kwanza, na haya mambo yazingatie, yanakusaidia. Na jambo la kwanza, mwenye haki anaishi kwa imani. Hiyo izingatie. Mwenye haki anaishi kwa imani. Inamaanisha nini? Ukiwa mwenye haki na hauna imani, naweza sema mambo yako yatakuwa magumu. That is why katika Hebrews 10 verse 38, Hebrews 10 verse 38 to 39 anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Inamaanisha nini? Chochote ambacho umelenga kitokee 2026, kiamini. Ondoa hofu, ondoa kusitasita. Ingawa watu wanaweza kuambia kwamba hilo halitatokea, ama hilo linahitaji pesa nyingi ambaye hauna, ama hilo linahitaji watu fulani ambaye hauna connection na wao. Hao ni watu wamesema, but believe God kwa kile ambacho umeamua kukifanya mwaka huu, na nina imani ya kwamba kitatokea katika jina la Yesu. Lakini verse 39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Anasema kwamba sisi hatumo miongoni mwa wale wanayo sita na kurudi nyuma. Inamaanisha nini? Yoyote ambaye hana imani hawezi anza jambo na alikamilishe. Hawezi anza kitu na kifike mwisho. Mwisho wa siku lazima atarudi nyuma, kwa sababu mahali kuna kusitasita, mahali kuna kutoamini, watu hawezi piga hatua ya kumalizia walichokianza. Ndiyo maana ukisoma historia ya Waisraeli, neno la Mungu linasemaje? Kwa wale ambao wamefika Kanani ni Joshua na Caleb. Wengine wote ni watoto waliozaliwa Misri na wenye walizaliwa jangwani. Why Joshua na Caleb wanafika Kanani? Ni kwa sababu waliamini yasiyoonekana, waliamini Yale ambayo binadamu wa kawaida hangeweza kuyaamini. Ndiyo maana wale 10 wakati wanatoka kusurvey nchi ya Kanani walirudi na stori za kuvunja watu mioyo. Watu wakalia, wakaomboleza, wakavunjika moyo na kukatishwa tamaa. Lakini Joshua na Caleb wakati wanakuja, ona kitu walisema. Waliwaangalia na wakawaambia, kama Mungu anatufurahia, hawa Wanaki mnayewaona tutawakula kama ugali, tutawakula kama mkate. Na wakawaambia mkono wa Mungu utatuingiza Kanani. Na ni ukweli, mkono wa Mungu uliwaingiza Kanani. Sikia nikwambie mpendwa, wewe ambao umepewa nafasi ya kunisikia, amini Mungu. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, kile unachokiaminia mwaka huu kitatokea katika jina la Yesu. Kile unachokiamini mwaka huu kitatokea katika jina la Yesu. Kama unaamini kujenga, ni hakika utajenga. Kama unaamini kupanua kazi, ni hakika itapanuliwa. Kama unaamini kiwango kingine, ni hakika utaenda kiwango hicho, kwa sababu hakuna mahali popote kuna imani panaweza kosa mkono wa Mungu mwenye nguvu wa kutenda kile tunachokiamini katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili ambalo ningependa pia ulielewe, kwa sababu litakusaidia. Elewa jambo hili: tendo lolote au kazi yoyote unayoifanya bila imani, hiyo kazi ni waste, ama hiyo kazi ni bure, haikuzalii matunda, haikuletei matokeo. Inamaanisha nini? Kama ni ibada, ifanye kwa imani. Kama ni sadaka, jitoe kwa imani. Kama ni kazi, ifanye kwa imani. Kama ni kuapply kazi, apply kwa imani, by faith. Usiangalie kile ambacho ulicho, angalia kile ambacho Kristo alikufanya au kile ambacho ulifanyika ndani ya Kristo. Kazi yoyote au chochote unachokifanya ambacho hakina imani haiwezi kukuletea matokeo. Ni lazima uwe na imani kwa kile unachokifanya. Lazima uwe na imani kwa kile unachokifanya. Lakini jambo la mwisho, na tumalizie hapa kwa leo, Mungu akitupa neema tutasonga kiwango kingine. Unapokea muujiza kulingana na kiwango cha imani yako. Ninarudia, unapokea muujiza kutoka kwa Mungu kulingana na kiwango cha imani yako. In other words, kama hauna imani ya uponyaji, hauwezi ukapona. Kama hauna imani ya kufanikiwa, hauwezi fanikiwa. Kama hauna imani ya kusoma, hauwezi soma hata kama wewe ni mwanafunzi. So unapokea kulingana na imani yako. So ninakuhimiza katika mwanzo huu wa mwaka, kwa chochote unachokipanga au unachokifanya, wekeza imani. Acha yawe matendo ya imani, iwe hatua za imani, iwe mama ambayo unayafanya, yafanye kwa imani. Kwa sababu gani nakwambia hii ya kwamba unapokea kulingana na imani yako? In Matthew chapter 9 verse 28 to 29. Matthew chapter 9 verse 28 to 29. Sikia jinsi anasema. Anasema hivi, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaniamini? Akawaambia, mnaniamini kwamba naweza kufanya hilo? Wakamwambia, naam Bwana, tunakuamini. Verse 29, ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mupate kuona. Kwa kadiri ya imani yenu mupate kuona. Lakini angalia, before awaponye anawauliza, je, mnaniamini ya kwamba naweza kuwafanyia hilo mnaloliomba? Duno ya kwamba nawe ni lazima ufike kiwango. Unapojiangalia, unamwamini Mungu kwa kiasi gani ya kwamba naweza kujengea hiyo nyumba unayoitaka? Unamwamini Mungu kwa kiasi gani ya kwamba naweza kukuponya hayo magonjwa ambaye yamekutembeza kwa muda mrefu? Unamwamini Mungu kwa kiasi gani ya kwamba anaweza kupa hiyo ndoa unayoiombea na kuitolea sadaka? So, so long as una imani hiyo, jambo hili unaloliomba ni lazima linatokea katika jina la Yesu. Biblia inasema walipoamini Yesu na kuamini uwezo ulikuwa ndani yake, neno la Mungu inasemaje? Akawaambia, iwe jinsi ambavyo mmeamini. Nami mchana wa leo nakwambia itokee jinsi unavyoamini, itendeke jinsi unavyoamini, kile unachokiamini kifanyike katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Uniruhusu nikuombee. Sijui ni kitu gani ambao nataka kukifanya mwaka huu au mwezi huu wa Januari, but kwa neema ya Mungu na kwa imani hii tuliyo nayo ndani ya Kristo kitafanyika katika jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hao wapendwa ambao umewapa neema ya kutusikiza mchana wa leo.
Ninatangaza kwa imani hii wagonjwa wapone katika jina la Yesu. Wewe ambao umenisikia ukiwa mgonjwa, guza mahala ambapo unaumia. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Neno lake limetuahidi ya kwamba kwa mapigo yake sisi tulipona. Natamka uponyaji katika mwili wako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una barua na unaenda kuomba kazi, ninaamuru milango ikufungukie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa tasa kwa muda, natangaza tumbo lako la uzazi lifunguke katika jina la Yesu. Mwaka huu unyonyeshe kama wengine, mwaka huu ubebe kama wamama wengine kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao umeanza ujenzi na wewe ambao unatamani kujenga, ninaamuru mbingu zikufungukie kwa jina la Yesu Kristo. Uishi na ulale kwa nyumba yako uliyoijenga katika jina la Yesu. Wewe unayepeleka mtoto shule ambao haujui itakuwa nini au litatokea lipi, ninaomba mkono wa Mungu wenye nguvu ukupe kibali, ukupe neema. Usirudi nyumbani na huyo mtoto, bali neema ya Bwana ikufungulie milango katika jina la Yesu. Father, we thank you because you have done it. In Jesus' name we pray and believe. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. God bless you.